Oh yes, karibu ni kufahamishe moja kati ya ahadi ambayo aliitoa Harmonize siku ya birthday yake ni pamoja na kusema kwamba anataka atengeneze kijiji chake, lakini atahakikisha kijiji hicho kitakaliwa na ndugu zake peke yake. Kivipi sasa? Karibu sana, jiunge na sisi na usubscribe na utakuwa kwanza kuweza kuzipata taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati. Ili mradi tu uwe na bando, itakuwezesha wewe kuweza kustream live popote pale ambapo utakuwepo. Juzi kati ilikuwa ni birthday ya Konde Boy, namzungumzia Harmonize, na alifanyia kijijini kwao kule Mtwara kwa mara ya kwanza kabisa, na familia ya Wasafi, watu kadhaa walikuwepo kule kwa ajili ya kuweza kuungana na Harmonize kwenye siku yake hiyo ya kuzaliwa. Na Harmonize alikutana na ndugu zake wengi sana, na tuliona vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinazungumziwa vya zamani ambavyo vilikuwa vinamhusu mtu mzima Harmonize. Kwa hiyo aliamua kwenda kufanya kule, lakini pia aliamua kwenda kushow love kwa sababu alifanya show ya bure kutoka Mtwara na mashabiki wengi sana ambao wanamfuatilia Harmonize of course walikuwepo. Ni show ya bure kabisa, ilikuwa ni ya kushow love kwa wananchi wa eneo ambalo Harmonize amezaliwa kule, ama chimbuko lake ambako alitokea mtu mzima Harmonize. Tunafahamu sasa hivi anafanya vizuri, kwa hiyo alichokifanya ni kwamba aliamua kukumbuka nyumbani kidogo na akaamua kupeleka birthday party iweze kufanyikiwa kule kijijini kwao. Sasa kwenye vitu ambavyo alivifanya hivyo ni vichache tu, baadhi ya vile ambavyo alivifanya. Lakini kingine ambacho Harmonize alipanga ama amepanga kukifanya ni pamoja na kutengeneza kijiji cha kwake ama kutengeneza kijiji chao ambacho hicho kijiji kitakuwa kinakaliwa na ndugu zake pekee, yani ndugu zake wote basi watakaa sehemu moja. Na itakuwaje? Alisema kwamba ameplani ama amepanga kuweza kuhakikisha kwamba anafanya maboresho ya nyumba zote za ndugu zake ambao wapo kule kijijini Mtwara, na atahakikisha kwamba anawajengea nyumba nyingine mpya ndugu zake wote ambao wapo pale kijijini, na akasema kwamba anataka ndugu zake wote wakae sehemu moja. Hiyo ndo maana ambayo Harmonize aliyemaanisha kusema kwamba anataka kutengeneza kijiji chake kule kijijini kwao, nyumbani kwake ambako alizaliwa. Kwa hiyo hiyo ni ahadi ambayo aliitoa kupitia siku yake ya kuzaliwa, na akasema kwamba atahakikisha ndugu zake wote anawaweka sehemu moja ama wanakaa sehemu moja, na atahakikisha kwamba anawajengea mijengo mizuri tena ya kisasa ambayo itakuwa inavutia, ili pia ndugu zake ambao wanaendelea kuona kazi zake ambazo anazifanya kupitia industry ya muziki wa kizazi kipya waendelee kujivunia kwenye kile ambacho Harmonize anakifanya, ili asionekane kwamba pengine ni mtu ambaye ametoboa kisanii na ana mkwanja mrefu ama anamiliki pesa nyingi, lakini hana msaada wowote kwa ndugu zake. Hiyo ni kitu ambacho Harmonize yeye ameamua kukitengeneza na atatoa msaada kwa ndugu zake, na alisema kwamba atahakikisha anafanya hivyo mpaka ifikapo mwakani. Kwa hiyo ataanza kufanya harakati ama ataanza kufanya maandalizi haya kuweza kutengeneza kijiji chake, na nafikiri itakapokamilika basi tutaona ama maendeleo jinsi ambavyo yatakuwa yanaendelea. Pia tutakuwa tunafuatilia na tutakufahamisha kwamba ni kitu gani ama hatua zipi ambazo Harmonize amefikia. Kwa hiyo inawezekana Harmonize akawa ni moja kati ya wasanii ambao ni wa kuigwa kwa sasa hivi, kulingana pia na vitu ambavyo anaendelea kuvifanya kwenye jamii ambayo ametokea ama jamii ambayo inamzunguka. Kwa hiyo ni mfano mzuri wa kuiga kutoka kwa mtu mzima Harmonize, kwa sababu yeye amekumbuka na anaamua kulipa fadhila kwa watu wa karibu ambao pengine inawezekana walimsaidia kwa namna moja ama nyingine, mpaka leo tunamfahamu na amefika levels ambazo tunamuona kwa sasa hivi. Kwa hiyo Harmonize ndo ameplan kufanya hivyo, na ni hii ni kwa mastaa. Watu wengi maarufu wamekuwa wakifanya vitu vya surprise kwenye jamii ambazo wanaishi, na mara nyingi kwenye siku zao za kuzaliwa wamekuwa wakifanya hivi. Kama unakumbuka, Diamond Platnumz pia ni moja kati ya wasanii ambao wamekuwa mara nyingi siku ya birthday yake anatoa misaada kwa watu mbalimbali, huwa anaenda hospitali mara kadhaa kwenda kutoa misaada, kipindi ambacho tayari alikuwa anasherehekea birthday zake na alikuwa tayari ameshaweza amefanikiwa. Kwa hiyo ni moja kati pia ya msanii ambaye amekuwa analipa fadhila kwenye jamii pia ambayo anatokea. Lakini ni kawaida kwa watu maarufu na watu wengi ambao wameweza kufanikiwa, mara nyingi wamekuwa na moyo huu wa kuweza kutoa na kuweza kusaidia kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki, na hii inaendelea kuwapa nguvu zaidi na kuendelea kufanya vitu vingine vikubwa Zaidi, kwa sababu kupitia kwenye hivi ambavyo wanavifanya wanaweza kupata baraka ama wanachuma baraka na wanaongezewa maradufu kwenye kile ambacho wamekitoa. Kwa hiyo ni vizuri pia tukawa na moyo wa kuweza kujitolea pale ambapo tunakuwa tumeweza kufanikiwa, ni kitu kizuri ama ni jambo zuri, lakini pia tuweze kukumbuka kule ambako tumetokea, wala tusipakatae na kusema kwamba mimi hapa sio kwetu wala sijatokea hapa. Kwa hiyo imekuwa tofauti kidogo na Harmonize, yeye amekiri na anakubali kabisa kwenye mazingira ambayo alitokea na tuliweza kuona kipindi ambacho alikuwa yupo kijijini kwao. Kwa hiyo ni jambo zuri na of course sisi binafsi tunampongeza Harmonize kwa maamuzi ambayo ameweza kuyafikia. Karibu na uendelee kutufuatilia, tutakupa taarifa na tutakupa updates ya chochote ambacho kitakuwa kinaendelea kuhusiana na hiki ambacho mtu mzima Harmonize alikiahidi siku ya kuzaliwa kwake ama siku ya birthday yake. Ni rahisi sana, subscribe na ujiunge na sisi, basi taarifa hizi zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Heshima kwa watu wote ambao tayari wamesubscribe na bado wanaendelea kutufuatilia na wametupa imani kwa kutuamini kila wakati na kila siku. Mimi najua 900 itaniletea buku jana na leo. Siku hizi bana hata kondakta wa basi upati bila mchongo, alafu Mungu bado yupo kazini.